Huku unapokuja unasema nyinyi mnasimamia sheria, na unaona uchaguzi hata ukifanyika wananchi mioni mwao, mioyo yao haijakubaliana na uchaguzi. Hivi pengine nyinyi pengine labda hamsikilizi maoni ya Watanzania, hampiti muone mitandaoni palivyochafuka kiasi gani. Watu kwa sehemu kubwa wanakataa, wanasema ni afadhali hata pengine wanasema sawa tukatae CCM hiyo hiyo, lakini rais tunataka mwingine.
Sasa nasema ni vizuri sasa wakasikiliza wananchi wanasemaje. Msipuuze kabisa hiyo. Ndio. Na hiyo nasema, nasisitiza, msidhani mnaweza mkapata ushindi mkipuuza maoni ya wananchi, mkasema hili ni letu tu, ni letu tu. Mnatoka kwenye kikao cha halmashauri kuu, alafu wenyewe tu mnakwenda kwenye pale pale, mnakwenda kwenye kikao cha wateuzi, wanateua mmoja, mnasema, mkiulizwa kwa nini, mnasema si letu tu. Lenu hamteui katibu wa chama, mnateua mtu awe rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Kwa hiyo ni vizuri msikilize wananchi wanasema nini juu ya watu wenu hao. Msipuuze maoni ya wananchi hata kidogo. Chama kitakachopuuza maoni ya wananchi kinaweza kikalia kilio, asipatikane mtu akisaidia kupanguza machozi. Na ninachosema kwa ninachowaambia CCM nawaambia vile vile na vyama vingine vile vile, lazima msikilize wananchi wanasema nini, kwa sababu kama wote ni sawa na wananchi wanampenda mmoja katika hao kuliko wengine, basi huyo ndiye anayefaa.
Ukisema no reform no election, based on what? Mimi ni msimamizi wa sheria. Mimi siendi kwa mambo ya mtaani. Ukisema kwamba hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi, mimi nakuuliza kwa sheria gani? Yaani ili iwe hivyo kwa sheria gani? Ili iwe hivyo kwa sheria gani? Ukishindwa kunieleza kwa sheria gani, mimi siwezi kukupa fursa ukafanya hicho unachokipanga na kukunyima ile. Maana yake ndio jukumu langu. Mimi nitasimamia sheria kwamba wewe unataka kufanya nini, kwa kitu gani. Nitaichukulia kwamba unataka kufanya kutenda kosa. Haya, tunatiki. Kutiki maana yake nini? Kwa hiyo kila kwamba Oktoba tunatiki, maana yake tuna wanafanya yani wana kutiki is okay. Also kwa tafsiri ya alama, based on what? Based on the constitution. Kwamba tunatiki kwa kuzingatia nini? Katiba. Sasa kama katiba inakwambia Oktoba utafanya hiki na wakafanya, sasa ni kosa. Kwa hiyo sisi tunafuatilia kwa karibu sana hizi kauli zote kwa karibu sana. Na kusema kweli, kwa kumalizia ni kwamba kuna baadhi ya kauli tunazishuhudia kama viashiria vya dalili za kukosekana kwa amani kule. Kwa hiyo hatuchukulii kiwepesi na kukuacha tu unaimba. Tunafuatilia kwa karibu sana. Ndio maana ukipitiliza tunachukua hatua. Tunachukua hatua. Nimalizie tu kwa kusema jeshi hili professional sasa hivi kwa kweli vijana wenu wako vizuri. Hicho ndio kitu nataka kuwahakikishia Jeshi la Polisi la Tanzania. Kila asubuhi naingia, naangalia Kampala, naangalia Nairobi, naangalia Lusaka, naangalia Joburg na Harare, naangalia. Sasa kwa sababu sisi tuko hapa hatujijui, tunaona kama hakuna kitu, lakini wanaotembea wanajua. Wanaotembea wanajua. Na nasema Jeshi la Polisi Tanzania limejipanga vizuri, na sita kusema huu uchaguzi utafanyika kwa amani na utulivu.
Hapana. Watanzania wote tusimame pamoja, tuseme hakuna uchaguzi mpaka tumezungumza.
Haleluya, mtu wa Mungu. Nitoe haya kwa niongee maneno haya kwa RPC Muliro, lakini pia kwa IGP Wambura ambaye ndiye mkuu wa majeshi ya upande wa usalama wa raia na mali zao nchini Tanzania. Niseme hivi kwamba kusema kwamba hawa wanaokuwa wanalalamikia kwamba pasipo mabadiliko hakuna uchaguzi, kikatiba hakuna kifungu kinachowalinda pengine kukataa uchaguzi kwa sababu ya kutaka katiba mpya. Lakini pia tumemsikia ambaye ni Alphan Polepole akisema kwamba Watanzania wasikubali kuingia kwenye uchaguzi, na huku akiwa amejaribu kuonyesha jinsi gani ambavyo pengine yeye aliwahi kushiriki kwenye baadhi ya namna fulani za kutengeneza mazingira uchaguzi pengine CCM wapate kushinda. Sasa narudi hapa, hoja yangu ni hii kusema kwamba uchaguzi utakuwepo na amani, mnaweka Watanzania kwenye wakati gani? Lakini pia tunakuja tunamwona Alphan Polepole anasema tusikubali kuingia kwenye uchaguzi, lakini RPC unasema uchaguzi utakuwepo na hakuna atakayeweza kuzuia uchaguzi, na wewe upo kwa ajili ya kusimamia sheria na sheria itafuata mkondo wake. Lakini pia unajaribu kusema kwamba jeshi la Tanzania liko imara sana. Umejaribu kufuatilia kama hapo umesema umejaribu kufuatilia majeshi mengine ya Kenya, Rwanda na sehemu zingine kwamba yawezekana kwetu sisi na Uganda sina, yawezekana kwetu sisi jeshi letu liko imara sana. Sasa mimi narudi hapa kwenye hoja ya kusema kwamba unasimamia sheria na sheria itasimamiwa. Labda pengine mimi sijui sheria kazi yake ni nini. Labda mimi pengine sijui sheria kazi yake nini, kazi ya sheria pengine mimi kama kuna namna yote naweza nikapata fafanuzi au nikajibiwa na baadhi ya wanasheria wakajaribu kuonyesha kazi ya sheria ni nini. Labda pengine mimi ufahamu wangu ni potofu, pengine mimi akili zangu ni potofu, hazijui kazi ya sheria. Lakini hapa napoweza kuongea haya, manake tunatarajia tunaweza tukapata majibu aidha moja kwa moja kutoka kwa RPC Muliro, lakini pia kwa IGP Wambura. Swali mimi naanza kuuliza, hivi sheria ipo kwa ajili ya kulinda maslahi ya watu wachache na kuwaminya watu wengi wanaolalamikia kwamba sheria hiyo inatugandamiza? Swali langu la kwanza nasema hivi, sheria ipo kwa ajili ya kulinda wachache wanaonufaika na hiyo sheria, ila ipo kuwaminya, kuwaumiza wale wengi ambao wanalalamika kwamba sheria hii irekebishwe, inatuumiza. Kwa sababu tunaona maneno ya Rais Samia akisema kwamba katiba ni si kitu ambacho kinachotakiwa kuwekewa mkazo sana, kirekebishwe. Na ukiona katiba hiyo inawezekana inamlinda yeye, na tunaiona katiba ya Jaji Warioba ambayo kwa sehemu ilikataliwa. Hiyo katiba ilikuwa inahamasisha sana kiongozi awe na uadilifu, awe mtu mwema, awe ni kiongozi ambaye atajali wananchi, sio atakayejijali yeye. Katiba hiyo ndo pengine iliambiwa ifanyiwe mchakato, watu waelimishwe. Sasa mimi pengine nisiende kwa, ila narudi hapa. Na hisi katiba pengine kama mimi si mzoefu, yawezekana yakawepo wanasheria ambao watarekebisha haya, kama mimi si mzoefu. Lakini nakuja narudi hapa, mimi kwa ufahamu nilio nao, katiba nahisi pengine ndio inayoongoza nchi, na hata RPC Muliro, wewe unasimamia katiba ya nchi. Tukizungumzia sheria nahisi ndo katiba yenyewe, pengine kama mimi sio mzoefu katika hilo, ila nahisi sheria zote zinafuata katiba ya nchi inasemaje. Na ndio maana unasema watakaojaribu kuzuia uchaguzi hakuna kanuni inayowaruhusu kuzuia uchaguzi. Kwa wewe unasimamia sheria, maanake uchaguzi upo. Sasa mimi nachoweza kuhoji kwamba sheria ambayo itakuwa inajali maslahi ya mtu mmoja au watu kikundi fulani, haijali maslahi ya watu wengi, je, sheria hiyo iendelee watu waendelee kuitii? Tukimwangalia hapa Alphan Polepole anasema afadhali uchaguzi usitishwe. Sasa hapa kuna mkanganyiko. Kwa maana nyingine, kuendelea kusimamia uchaguzi ambao pengine wananchi wakao, kwa sababu nimeona wananchi ambao kuna mmoja alikuwa anasema ni afadhali basi kama mmekataa masuala ya kubadilisha katiba, basi tunaomba Wekeni rais mwingine, lakini sio Rais Samia. Sababu zenyewe ni hizi za watu kulalamika kwamba ni afadhali asiwepo Rais Samia. Mmoja, kuna masuala ya utekaji yanayoendelea ambayo wamekuwepo mpaka vikundi vya watu ambao wanajinadi hawa, tukiwapoteza polisi msiwatafute, wale vijana wa UVCCM. Hatujaona jeshi la polisi likijaribu kuwekeza nguvu kwa watu kama hao, ila tunaona wanaokuwa wanalalamikia masuala ya utekaji, hao ndio wanaokutana na hali mbaya, hao ndio wanaoambiwa wanahatarisha amani ya nchi. Lakini mimi kwa sababu hiyo naona hawajapuuzwa tu wa Tanzania. Yawezekana mpaka Mwalimu Nyerere ambaye ndio muasisi, ambaye ndio mpiganiaji wa taifa hili la Tanzania, naye pia kapuuzwa kwa sababu anasema nani chama au watu wasiojali maoni ya Watanzania wanaweza wakalia machozi ambao asipatikane wa kuwafuta machozi. Sasa Nyerere ni kama aliongea kwa habari ya nyakati kama hizi ambazo yawezekana sauti zinazosikika za wanyonge, za watu kulalamika hazisikilizwi, ila inafuata sheria kwa mujibu wa sheria. Mimi nasimamia sheria, lakini sasa unajua, unaona sheria hiyo inagandamiza watu. Sijajua kama kweli mnafata kwa mujibu wa sheria. Hawa wanaosema hawa tukiwapoteza polisi msiwatafute, hawa ingebidi wangeshughulikiwa kwa mujibu wa sheria, kwa sababu sheria, mimi na uhakika sheria ipo kwa ajili ya kusababisha manufaa katikati ya jamii, wala si kusababisha watu kulia. Mimi nahisi kazi ya sheria ipo kwa ajili ya kuleta manufaa ya wengi, kusababisha watu kwa sababu sheria ipo kwa ajili ya kulinda haki za watu, wala sheria ipo kwa ajili ya kupola, kunyang'anya uhai wa watu au kupola sehemu ya uhuru wa watu na kuwatengenezea mazingira. Mfano kama sisi wengine ambao ukifuatia kipu zangu tumekuwa tupo kwenye hatari sana, na wakati mwingine inawezekana ni watu ambao tunatembea kwa kujihami sana kwa sababu ya hivi vikundi wasema tukiwapoteza polisi msiwatafuta. Lakini pia pamekuwa na masuala ya utekaji ukifanyika. Ukichunguza kwa kina, kuna baadhi ya watu wanasema inawezekana hiki ni kikundi tu ambacho kinajaribu kumchafua rais. Lakini tunakuja tunarudi hapa. Kuna wakati waliwahi kusema ni drama watu kutekwa. Leo hii naamini wengi wanaamini utekaji upo. Lakini pia kuna yule Sativa aliwahi kumtaja mmoja ya sehemu ya jeshi la polisi, alimtaja Mafwele. Sasa unakuja unaona huku unapokuja unasema nyinyi mnasimamia sheria, na unaona uchaguzi hata ukifanyika wananchi mioni mwao, mioyo yao haijakubaliana na uchaguzi. Hivi pengine nyinyi pengine labda hamsikilizi maoni ya Watanzania, hampiti muone mitandaoni palivyochafuka kiasi gani. Watu kwa sehemu kubwa wanakataa, wanasema ni afadhali hata pengine wanasema sawa tukatae CCM hiyo hiyo, lakini rais tunataka mwingine. Na hata ukiangalia kwa upande wa Alpha Polepole jaribu kuonyesha kwamba pengine ifanyike kweli hiyo kitu kumwaga weli ambao kwa sababu hata wengi wanaunga mkono hiyo kitu. Na mimi hapa nilipo sipo hapa kupigania kwamba Chadema na wao sijui wangepewa uhuru wasikilizwe no reforms. Mimi hapa sipo kupigia kelele cho. Kwanza mimi sio Chadema wala sio CCM. Mimi ni mtu wa ibada, ni mtu wa Mungu, ni mchungaji. Sasa nachoweza mimi kusema ni hivi kwamba mimi siko kwa ajili ya, ndio maana utaniona napigia kelele no reform, no reform, hakuna mahali. Na leo utaniona mahali popote nimeonekana hata na pikipiki au na baskeli za SSH nikijaribu kusema ama scraper tu. Sisi mimi ni wale ambao natafuta jinsi gani ambavyo pengine nchi yangu inaweza ikapata usalama kwa kupitia kuishi kwa sababu mimi nijuacho kazi ya mtu wa Mungu kujaribu kuonyesha hatari iko wapi. Maandiko yanasema katika kile kitabu, nisome hapa katika kitabu cha Ezekieli hapa, Ezekieli 3 mstari ule wa 17. Anasema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo wala husemi na huyo mtu mbaya, ili kumwonya kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake itatakwa mikononi mwako.
Lakini ukimwonya mtu mbaya wala yeye haiachi njia yake mbaya, wala njia yake mbaya, akafa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Sasa hapa mimi ninachotaka niseme kwamba hapa sipo mimi kupigania chama chochote. Mimi nijuacho, baada ya uchaguzi kuna maisha. Baada ya uchaguzi kuna maisha, kwa sababu mimi nahisi ikiwa kama munasema kwamba polisi mna intelijensia kubwa na mko vizuri, hawa wanaohusika kuteka watu, hawa wenye viashiria vyosema hawa tukiwapoteza polisi msiwatafute, hawa tulitakiwa tusikie mumewachukulia hata hatua gani kwa kuwabana na kuwauliza wamepoteza wakina nani na wamepoteza potezaje watu, kwa sababu lugha hizi zinaleta mkanganyiko kwenye katikati ya jamii yetu hii, kwenye Tanzania yetu hii, vinaleta mkanganyiko, na hivi ndo viashiria vya uvunjifu wa amani. Kwa sababu ikiwa mimi kama mchungaji Yoram au yoyote mwananchi akajitokeza akajinadi mbele ya hadhara, mimi ndo nayepoteza watu, na uhakika huyo mnaweza mkamchukulia hatua. Au hata upande wa Chadema wakisema si ndo tunaopoteza watu, tukiwapoteza polisi msiwatafute. Hao watu wa design wakiwa ni Chadema au cha vyama vya pinzani, na uhisi wanaweza wakafuatiliwa mpaka wanapokaa, mpaka wanapolala, mpaka kazi wanazozifanya, na wakati mwingine yawezekana wakawekwa ndani kwa muda usiojulikana. Sasa nakuja napata ukakasi sana kuona kwamba kwa sababu pengine ni chama tawala, hatujui nini kilifuata baada ya pale, na watu bado wanatekwa, bado wanapotea. Sasa ikiwa wananchi wanalalamika kwamba wanataka mabadiliko, halafu hakuna badiliko lolote linalofanyika, hamuoni kama kuna hatari mtaisababisha? Hamuoni kama kuna hatari zitasababishwa? Hamuoni huko ndo kuhatarisha amani ya nchi? Kwa sababu wanapokuwa wanaona kuna watu wanajinadi, hawa tukiwapoteza polisi msiwatafute, alafu kuna watu wamepoteza ndugu zao, munahisi ndo nchi itakuwa salama kwa kuwalinda wale ambao wenyewe kwao hiyo katiba inawapa uhuru wa kuwanyonya wengi au wengi waumie, ila wachache wanufaike? Munahisi ndo njia ya kuilinda nchi? Munahisi ndo amani ya nchi itakuwepo kwa njia? Mimi nasema hapana, pana hatari. Andiko anatuambia ukiona piga kelele, ukisipopiga kelele asema mlinzi huyo damu yake atatoka. Mimi nahisi Tanzania kuna uwezekano mambo yakatulia, ila musihisi kwamba hata kama wakiingia kwenye madaraka tena CCM kupitia Rais Samia, mtahisi labda pengine mambo ndio yatatulia. Ifahamike baada ya uchaguzi pana maisha. Mnahisi nini kitaendelea huko mbele? Mimi nahisi patakuwa na hali mbaya zaidi hapo, kwa sababu kuna watu wanamsikiliza, kumbuka Halfan Polepole, wako wa ndani ya CCM na wa nje ya CCM. Wanamsikiliza Polepole anayesema naye kwamba afadhali uchaguzi usiwepo. Haya, hao CCM au huyo Rais Samia ataongoza kina nani? Sasa hivi fuatilia kila atakayekuwa anajaribu kumtetea Rais Samia, fuatilia kwenye mtandao, soma comment, utakuta comment zangu zinasema upuuzi huu, wengi utakuta ni wanatukana. Sasa mimi nahisi kazi ya sheria, kama ukisema mi RPC Muliro nasimamia sheria, sheria iwe kwa ajili ya kuleta tija, sheria iwe kwa ajili ya kuondoa uhalifu na kusababisha tija katikati ya jamii. Lakini kama sheria itakuwa mimi nasimamia sheria, unakuta sheria yenyewe unayosimamia inanyonya wengi, inafurahisha watu wachache, mutasababisha hatari ya nchi. Mkitaka musikie kwamba machafuko yanatokeaga hivi hivi, wanapokuwa wanaona hivi, hao wanatuchukuliaje hivi, angalieni kwenye mitandao, wanatuchukuliaje, wanatuonaje? Yaani wengi ndio wanavyosema hiyo. Sasa ikiwa kama mnasema mnasimamia sheria kwa mujibu wa sheria, fahamu sheria kazi yake ilikuwa ni kusababisha tija katikati ya jamii. Nitasoma hapa maandiko uone. Kulikuwa na kizazi fulani cha watu waliokuwa wanashika sheria kweli kweli, lakini sheria yenyewe zilishindwa kuwasaidia, na mwisho wa siku zilileta taharuki, zilileta uharibifu hizo sheria. Kwenye hii Biblia walikuwepo watu wameng'ang'ania Sabato, wanaishikilia sheria. Inasema siku ya Jumamosi hakuna watu kutembea, hakuna watu, lakini mwisho wa siku mtunga sheria mwenyewe ambaye ndiye Mungu aliona sheria sio kazi yake hii, Mtu anaumwa asiponywe eti kisa ni siku ya Sabato. Hivi ni kweli nyinyi mnaosema mnasimamia sheria, kweli nyinyi mnafuata sheria zote? Kweli sheria zote jinsi zilivyo, RPC Muliro, kweli kabisa, IGP Wambura, kweli sheria zote zilivyo nyinyi mnazifuata? Sheria zinakataza watu wasichukue rushwa. Kweli kwenye majeshi ya polisi watu hawachukui rushwa? Unakuja unaona sheria kwa nini itumike kugandamiza tu, ila sheria isitumike kutafuta tija, kuleta manufaa ya wengi katikati ya jamii? Mimi nisemacho, hii ndo moja mtakaosababisha nchi hii itaingia kwenye machafuko. Ushauri wangu ambao mimi nataka nishauri, sikilizeni maoni ya Watanzania, hata ya Halfan Polepole yasikilizeni, kwa sababu muda anasema kikundi kinachoteka watu kinataka kauli tu. Maneno mengi ameongea Polepole kwamba kinataka kauli tu. Msidhani kwamba Watanzania mpaka sasa bado ni malofa, bado ni wajinga. Sikilizeni maoni ya watu, sikilizeni watu wanataka nini, kwa sababu sio kwamba watu wanaikataa CCM, watu wanakataa utendaji kazi wa rais aliyoko kama mjui. Ndicho ambacho wanachokitaka, wanataka badiliko, kwa sababu ukiangalia Magufuli hapo kuwepo wanasema Tanzania inaweza kufanya vitu pasipo kukopa, ila sasa hivi unaona nchi haiwezi kaendelea pasipo kukopa. Unaweza sema kwa sasa tufuate nani, tusikilize? Ndio mwisho wa siku watu wanaweza kuona sasa tusichezeane, kwa sababu hata hayo madeni hawalipi wao, watalipa huku watu wa chini kwenye tozo tozo na vitu kupanda bei za tozo tozo, ndo madeni hayo yanalipwa. Sasa huyo mtu ambaye yeye anakuwa kama kiongozi mbele analeta mzigo kwa watu wa chini ambao wao wa chini wenyewe hawamtaki, wanaona unatuletea mzigo sisi, huwa asikilizi, hufuati maoni yao, unasema sisi tunasimamia sheria. Hivi mnafikiri watu wataendelea kuwa wanyonge? Watu wataendelea kukaa kimya? Makundi ya uharibifu yanaanziaga hivi hivi. Hata ukienda Kongo na uhakika kilichosababisha mpaka yakawepo na makundi ya waasi ni haya haya ambao unaona kuna vitu vya hovyo vinafanyika, ukijaribu kuongea sisi tunasimamia sheria, na mwisho wa siku vinajiunda vikundi, utaanza kuona uharibifu unaendelea katikati ya jamii, na atakaye kuja kuwa na mzigo ni nyinyi wenyewe askari wa kudhibiti hayo. Sasa nisome pengine na kitabu kingine hapa. Some na kitabu hapa cha Isaya hapa. Isaya 56 mstari wa 10. Anasema hivi, walinzi wake ni vipofu wote, pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliao bubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi, na mbwa hao wanachoyo sana. Pengine ni shia, wasema walinzi wake ni vipofu, yaani hamjui hatari. RPC hujui hatari hiyo ya kusema mimi nasimamia sheria. Hatukatai kuwa mkali kuto kusikiza, mimi niko kwa mujibu wa mimi nasema, hatukatai, lakini sheria yenyewe inalinda nini? Inalinda wanyang'anyi au inalinda watu wapate manufaa? Mimi nisemacho, mtaingiza nchi hii kwenye rehani. Angalieni Halfan Polepole anasema afadhali uchaguzi usiwepo. Sasa hivi mnahisi Watanzania watabaki tu wanasema twende tukapige kula? Wengi wanasema tupige kula. Wako wanaomsikiliza wanaosema no reform, ambao wako ambao mpaka ndani ya CCM wanasema hapana, ni afadhali nisipige kura. Sasa hivi mnahisi hii nchi itatulia? Pengine mpaka yale ule msemo wa mwalimu wetu Nyerere alisema kwamba msipuuze maoni ya Watanzania, pengine na yenyewe yale maneno yake ni ya kipuuzi, sasa yanapuuzwa. Haya, ushauri wangu ni hapa. Watu wamepotea, baadhi ambao wamepotea. Kama nafikiri jeshi la polisi kama mungeamua kuwekeza nguvu kwa watu wanaopoteza watu hao wanaosema tukiwapoteza, na hata watu kutekwa, hata kama pengine sio wale wanaohusika, mungeliwekeza nguvu ya ulinzi mkubwa kwa wananchi, kwa design ambayo tunaona ni wakali, usema kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu mimi nasimamia sheria. Ingelikuwa kama nguvu hii ingetumika ambayo ilitumika kwenye kipindi cha kanisa la Gwajima, mpaka unaona kanisa lilipitia kwenye wakati mgumu, watu wanapigwa, unakuja unaona Hawavuti madawa kulevya, hawavuti sigara, wao wanakaa kuhamasishana watu kutenda mema. Hiyo anasema hivi, jeshi la polisi letu ina matatizo au ni mbwa bubu ambao hawaelewi? Kama nilivyoweza kusoma maandiko, anasema walinzi wake ni vipofu, au nyinyi ni vipofu? Nyinyi ni vipofu, hamuoni wanaohatarisha amani ni wepi? Nyinyi ni vipofu. Wanaosema hawa tukiwapoteza polisi msiwatafute, hamuoni kwamba ndio ibidi mungedili nao, ila mnadili na makanisa yanayokemea utekaji. Kisa kwa kuongea hivi watasababisha taharuki, amani ya nchi itatoweka kwa sababu ya kukemea masuala ya utekaji. Usalama wa taifa kabisa, munadili na watu wanaokemea utekaji, munadili nao, tunasimamia kwa mujibu wa sheria. Twendeni. Ila mimi nasema RPC Muliro na IGP Wambura, kuna wakati mtawajibika kwenye hili kama mtashindwa kuleta tija katikati ya jamii. Mtawajibika. Mambo huenda huaga yanageuka haya. Hawa watu wanaopotea na wanataja mwingine Sativa anasema mafuere. Mimi nahisi kuna wakati mtawajibika. Damu ya watu, damu ya mtu ni nzito kuliko mali. Ubinadamu ni bora kuliko hicho mnachokita tunasimamia sheria. Nisome maandiko nimalizie. Nimalizie na hiki kitabu cha Luka. Hapa najua kwa sehemu kubwa kwa haya anayosema tu tayari kuna watu wanasema yani huyu kamdomo, huyu kam Mimi nasema hivi, midomo tumepewa kwa sababu hata vinavyoendelea ambavyo wanasema wanaosema tutatiki ni midomo inatumika. Wanaohamasisha watu wapokee si baskeli na pikipiki ni wanatumia midomo. Wanaohamasisha watu wakapiga kule wanatumia midomo. Na sisi lazima tutumie midomo kujaribu kuhamasisha njia iliyo bora ni ipi, kwamba kwa nini tusipite njia hii? Mbona kama njia hii ina manufaa ya wengi kuliko njia hii ambayo itafurahisha wachache, wengi wataumia. Na mwisho wa siku kwa kadri watakavyozidi kuumia hawa watu, ni Waswahili anasema nyati ukimjeruhi mwisho wake kinachokuja kuwepo machafuko mengi ya nchi zingine unazoziona yalianza hivi hivi, kuona kwamba yani wachache ndo wale, sisi tumenyeke. Ndo mwisho wa siku anasema sasa liwalo na liwe. Nisome hiki kitabu cha Luka 13 kwa kumalizia, mstari wa 10. Anasema siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi moja wapo, na tazama palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona alimwita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mkono juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Sasa sikia waliokuwa wazee wa kusimamia sheria. Basi mkuu wa sinagogi akakasirika. Unaona, ni mtu kaponya, ile anakasirika, akakasirika kwa sababu Yesu alimponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akamwambia mkutano, kama kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njoeni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Yaani mtu afe, ila kwa sababu sheria imesema kwamba ni lazima mpaka siku, yani mwisho wa siku Yesu akawaje, hivi nyinyi kweli kwamba mnashika sheria sana, kwamba nyinyi hamli rushwa, kwamba nyinyi hamzini, kwamba nyinyi hamwibi, siku ya Sabato nyinyi kweli hamchukui kondoo na ng'ombe zenu kuwatoa ili waende machungoni kweli? Ila tunasimamia sheria sisi. Yaani watu wafe kisa tunasimamia sheria. Hebu angalia mkanganyiko. Mwalimu Nyerere anasema kwamba msipuuze maoni ya Tanzania. Huku anasema, huku unaona kawaida, yani katiba jamani ni kitabu tu kama vitabu vingine. Aya, kwa hapa nipoongea najua ipo ile kwamba huyu naye ni mharibifu. Sawa, ila ukiangalia ndani yake hakuna nilichohamasisha mi watu kwenda kufanya mabaya. Nasema hivi, sikilizeni Watanzania wanataka nini. Ni wakati umepita sasa, mambo ya ukoloni ambao wakoloni walitukoloni wakaumiza wazee wetu, wakaumiza wazazi wetu, tukapata uhuru kupitia Mwalimu Nyerere, kupitia chama cha CCM. Sasa hatukupata uhuru ili tuje CCM tena je tukoloni au watu wachache waje watukoloni.
Tujikute tunaumia, tunagandamizwa, tukijaribu kuongea umepotezwa, ukijaribu kuongea sema tutakupoteza. Mimi vitisho hivyo nimevipitia kwenye akaunti zangu. Unakutana na comment tutakupoteza. Kwa kipi sasa? Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani. Anasema, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayepatwa na jambo lolote, ili atimize wajibu wake wa kuishi kwake duniani. Tazama, Mungu mlipo wake wa kila mtu anakuja na malipo ya kila mtu, kwa ajili yake rais, kwa ajili ya nyinyi ma-RPC, kwa ajili ya mawaziri, kwa ajili ya mtu yoyote, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, ambaye wewe unanufaika wengine wanapokuwa wanatekwa, wengine wanalia, wengine wanaumia, wewe unasimamia sheria. Mungu yu aja na malipo kwa ajili yako. Na hii Maranatha. Amen.